Ndio, kwa sababu kama mnavyofahamu na tumeonyeshwa takwimu hapa kwamba katika idadi ya wanachama tulionao hapa Pemba ambao tayari wamesajiliwa kwenye mfumo wetu wa ACT Kiganjani, zaidi ya wanawake 80,000, jumla ya wanachama 83,000, asilimia 57 ni wanawake. Kwa hiyo wanawake ni wanachama wengi zaidi kuliko wanaume. Na hiyo ndo hali halisi hata kwenye upigaji kura pia. Wanawake ni wapiga kura wengi zaidi kuliko wanaume, na hata kwenye idadi ya watu wa Tanzania. Kwa hiyo katika mazingira kama haya ni dhahiri kwamba wanawake wanapofanya juhudi kama hizi zinaongeza hamasa na zinaongeza utendaji kazi na zinaongeza ari ya kazi, zinahamasisha watu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata ushindi mkubwa, na mimi naamini kwamba 2025 hakuna wa kutuzidi hapa Zanzibar. Kama nilivyoeleza kwamba katika programu nzima ya majadiliano ya kisiasa hapa Zanzibar, sisi tuliainisha mambo manne makubwa ya kuyasukuma kwenye majadiliano. Jambo mojawapo ni hilo la vitambulisho pamoja na mambo mengine matatu. Na sisi tunaamini kabisa kwamba bila ya Wazanzibari kuwa na haki ya vitambulisho vya Uzanzibari, haki ya kupiga kura itapotea. Sababu ili uweze kuwa na haki ya kupiga kura lazima uwe na kitambulisho cha Mzanzibari. Na ndio maana hilo jambo ni miongoni mwa mambo manne makubwa ambayo tumeyaweka kwa ajili ya kuyasimamia kwenye mazungumzo ambayo yanaendelea, na kuna timu maalum ambayo imeundwa na Rais wa Zanzibar, na sisi tuna uwakilishi kwenye timu hiyo, tunawakilishwa na ndugu Ismail Jussa. Naamini kabisa kwamba jambo hili litaweza kupata ufumbuzi wa kudumu na kuondokana kabisa na mtindo wa sasa wa watu kutengwa, kubaguliwa katika kupatikana vitambulisho vya Uzanzibari. Vitambulisho vya Uzanzibari vina faida kubwa zaidi ya kupiga kura. Ndio vitakavyotumika kwa ajili ya masuala ya bima ya afya kwa wote, ndio vinavyotumika kwenye masuala ya kibenki na kadhalika. Na hivyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba kila Mzanzibari anapata kitambulisho cha Uzanzibari.